Subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification.
Atapata alama tatu. Tuna nafasi ya kushuhudia kwa dakika 90. Bila shaka itakuwa mechi ya ushindani sana. Nakumbuka mchezo wa kwanza kabisa wa TPL, Simba alicheza na Prisons uwanja wa Taifa, bao la Meddie Kagere pekee hilo la ushindi wa 1-0. Mechi ngumu kweli. MK14 anamwekea Clatous Chota Chama na kata pasi nzuri sana. Mzamiru Yassin amwekea Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Mpira sio mkuki, anababatiza Mzamiru Yassin Said anaweka line nzuri sana. Omar Coulibaly lazimisha mbele kule.
Mapema ili iweze kuwachanganya zaidi Tanzania Prisons.
Zimbwe Junior anaonekana kunyosha nyosha viungo. Haruna weka ndani kule, cheza golikipa Aaron Kalambo. Acha tuone Prisons nao nataka kujibu, pengine jaribu kwenda, lakini mambo yanakuwa mazito. Ismail ina mbinu ndani kule, mambo yamekuwa mazito kwa vijana wa Tanzania Prisons. Adamu Adamu nyota huyu,
Mmoja kati ya washambuliaji ambao amekuja kuitengeneza vizuri safu ya ushambuliaji ya Tanzania Prisons, yeye pamoja na Ismail Aziz umetengeneza pacha ambayo mwalimu Mohamed Richard amekuwa akiamini na kuitumia mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha Tanzania Prisons. Wanapaswa kuwa makini safu ya ulinzi ya Simba ambao leo amesimama Erasto Nyoni pamoja na Yusuf Mlipili kuhakikisha kwamba Adamu Adamu akatizi. Ni moja kati ya mastrika wajanja wajanja.
James Kotei Haruna, mwamuzi Shaka ile Ole Angalai sema weka hapo foul. Kiungo kutoka Ghana, baba paroko mchungaji James Kotei, wakati wa Shabani Kazumba nyota zamani wa Prisons, hivi sasa ni kocha msaidizi. Ezekia Mwashilindi cheza kwa kujiamini sana, kina Mwashilindi wanyi hawa ajina ya Mwashilindi.
Kipindi cha zamani pia klabu ya Kimondo kule Mbozi.
Michael Ismail Kimenya, mchezaji wa zamani wa Taifa Stars huyu, kipindi cha Salum Mayanga, ingawa kupata nafasi ya kucheza. Michael Ismail kuitwa tu ni ujiko ule,
Yani unajitengeneza, unaweka CV yako katika kari ya mchezo wa mpira wa miguu,
kwamba ukucheza lingine hilo, lakini ulijumuishwa.
lakini uliitwa ya
Michael Ismail El Fadhil, kiungo mstaarabu kweli kweli. Kimenya, mwamuzi asema warushe Tanzania Prisons. Hapana, alikuwa ameunawa yule Zimbwe Junior Mohamed Hussein, nako pale Kimenya jaribu kumimina ndani kule, Zimbwe anakataa. Samiri Asin Clatous Chota Chama Triple C control na kataa. Uwanja wenyewe unateleza kutokana na mvua iliyoonyesha ndani ya jiji la Mbeya. Mohamed Hussein. Prisons ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza jihad, vita kweli kweli.
Na wamekuwa watabiriki unapozungumzia Tanzania Prisons wanapokutana na Simba, basi shughuli inakuwa nzito, hasa wanapocheza katika dimba la kumbukumbu Sokoine. Amekuwa akipata wakati mgumu sana Simba.
Rasanyone Oko anajaribu kupambana, lakini Michael Ismail anaondosha. Amechezewa foul Adam Shaka ile ole angalai. Referee wa mbungi hii ameona mambo jinsi alivyoenda kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Jumane El Fadil nahodha wa Prisons, mpira mrefu sana unamtoka, lakini golikipa Aishi Salum Manula anaonyesha ukomavu. Manula anaisogeza timu mbele. Oko amesukuma kiujanja ujanja tu pale.
Alimpa mwili kidogo na kumuondoa relini.
Alimuondoa kwenye njia kiungo mkabaji Jumanne Nikazi Alfadhil katikati ambaye anacheza yeye na Ezekia Mwashilindi.
Zimbwe Haruna anamwekea Zana Kulibali, pasi ndefu kumtafuta MK14, kataliwa. Ismail Aziz.
Anapotembea Vedastus Mwihambi ndipo anapotembea Meddie Kagere. Shughuli na kuwa nzito kwa Meddie Kagere na Vedastus Mwihambi.
El Fadhil anacheza taratibu sana Jumanne ni kazi El Fadhil, lakini yuko na uhakika sana, slow but sure.
Shughuli yake
Anajiamini sana kiungo mkabaji huyo. Zana Kulibali jaribu kujaza majalo, Ismail anaondosha. Clatous Chota Chama, Aaron Kalambo goalkeeper wa Prisons, cheza kwenye himaya yake,
kwa reflection ambayo kilitafuta nafasi ya kupiga shuti Clatous Chama.
akitafuta alama tatu nyingine ndani ya jiji la Mbeya. Patrick Aussems, Yusuf Mlipili kwenda kwa goalkeeper Aaron Kalambo, hana wasiwasi wowote. Dakika 8 zimekatika, 0-0, Prisons na Simba, mchezo wa TPL. Haruna Niyonzima, Haruna anashtua kijoti ile, anawekewa tena Haruna, maestro fundi kwelikweli, mtoto wa Gisenyi huyu, shamjaza mtu amekubali. Haruna piga kibao kile, lakini anasimama vizuri sana Mwihambi. Adam sasa kwambia warusha Simba Sports Club, mabingwa hawa watetezi, miamba hii ya soka. Zimbwe Okwi amecheza foul tena, mvua inashuka. Okwi anauliza vipi, sijacheza foul. Elfadhili naye anatoa maelekezo.
Aliminya Nurdin Issa Chona wakati anakwenda kucheza ule mpira. Kuna shughuli nzito anapokatiza Nurdin Issa Chona, basi Emmanuel Okwi naye yupo, lakini Vedastus Mwihambi anahakikisha anakula sahani moja na Meddie Kagere. Wamekuwa wakisukuma Simba akitumia zaidi wingi ya kushoto Haruna Niyonzima, lakini Zana Kulibali mmoja kati ya walinzi ambao wana uwezo pia wa kuweza kusukuma mashambulizi. Na safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons, Vedastus Mwihambi pamoja na Nurdin Issa Chona, mwalimu amekuwa akiamini sana Ipacha. Salum Kimenya mlinzi kiraka mwenye goli 6 mpaka sasa hivi katika kikosi cha Tanzania Prisons, akiwa anatafakari nini cha kufanya katika mtanange huu mara baada ya Nurdin Issa Chona kupata majeraha. Wanapaswa kutafuta alama tatu muhimu. Wamekuwa hawana mwendo mzuri katika michezo miwili iliyopita wakipoteza. Kwa hiyo wanarejea katika mchezo nyumbani wakiwa wanatafuta alama tatu muhimu kujiondoa katika nafasi ya 9, na endapo kama wanapata matokeo katika mchezo siku leo, basi watajisogeza mpaka nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Tanzania Prisons. Lakini pia kama Simba nao wanapata matokeo, basi watakuwa wanapunguza gap kati yao na Yanga ambao wanaongoza kule juu wakiwa na alama zao 80. Kwa hiyo ni moja kati ya mtanange mzuri wa kutazama, japo kuna mvua ya hapa na pale ambayo inanyesha hapa jijini Mbeya.
Nurudin Issa Chona kwenda nje ya touchline kupata matibabu. Dakika 10 zimesha kwenda, shindwa kuwahi Ramadhan Ibata. Hakuna goli, si kwa Prisons wala Simba. Zana Kulibali, Mzamiru Yassin, James Kotei katika nafasi. Okwi anajaribu kwenda, Okwi anapiga chenga, Okwi! Okwinyo!
Yemwe yemwe yemwe, mfungaji bora wa msimu uliopita Emmanuel Arnold Okwi, mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda, anaweka bao la kuongoza na kuanza ile kampeni ya kutaka kula kiporo cha jela. Anawaamrisha Tanzania Prisons, guu pande, guu sawa, nyuma ageuka, ninyi askari, mbele tembea. Emmanuel Arnold Okwi, mlinzi ule alipoteza balansi, akamlamba chenga, akamimina mpira ukaserereka kama kitonga pale, kama unakwenda mlima Kitonga, hiyo ndani ya kimia. Mfalme wa Nyika, watu walikaba mwenyekiti, mjumbe, wanakijiji wote wamelamba chenga na Okwi. 1-0 Simba Sports Club. Okwi goli la 11 la TPL.